Tutasimama kidogo na tunaenda kufunga kipindi chetu. Swali langu ni kwamba ikitokea tamko la serikali husika kwamba wasanii wote sasa wa Tanzania ni lazima kwa wale ambao hawajapitia mgambo waende, wewe utafanyaje?
Kwenye mgambo mimi ninachokiamini hamna anayeweza kupinga. Hamna anayeweza kupinga kwa sababu ukiangalia Ukraine, ukaangalia na wapi kule. Kwa hiyo lazima watu wajipange. Kwa hata kama ni vijana lazima muwe wakakamavu. Na kama yupo anaweza kupinga, maana yake huyo hata shamba hawezi kulima. Kwa hiyo ukiona mtu ameshikamua ujue kwamba mua ametoka shamba. Kuna watu wanatoka jasho kuanzia asubuhi mpaka jioni, wanalima hao.
Lakini utaendaje, utasema utaendaje afu familia yako itakula vipi? Afu labda unaambiwa ukae huko huko. Afu ushafikisha umri kama huo. Utaenda kweli au ndio itakuwaje?
Mimi ninachokiamini
Usitufurahishe hapa, tuambie tu kweli, naomba uongee kutoka moyoni.
Mimi sikufurahishi, isipokuwa ni kwamba kutokana na jinsi na hali halisi ya maisha, mkikaa mkakubaliana, familia inabaki. Inabaki kwa sababu gani? Naposema hivyo, JKT, unapokuwa kwa JKT pale kuna asilimia ambazo wanapewa wale wanafunzi wa JKT. Kuna asilimia ilikuwa ni 50, sijui sasa hivi itakuwa ngapi, kwa sababu sifuatilii, kwa sababu mimi sihitaji kuwa mwanajeshi. Unaona? Kwa hiyo ile asilimia kama ikisha kaa sawa, ukiona umeenda kule mkakubaliana, hata kama una familia nyumbani, sina kuna unajinyima wewe kule, madamu jambo lako liende lisogee, ila ile asilimia unatupia familia kule.
Kama hamjakubaliana unaambiwa uende kilazima, hamna pasenti yote unapewa, unafanyaje?
Kwenye
Alafu unaambiwa lazima, yani kitu cha ulazima. Kwanza mgambo ni lazima kwa uelewa wako?
Mgambo ni kujitolea.
Sio lazima.
Sio lazima.
Mtu alazimishwi.
Mtu alazimishwi. Sasa wewe, yani kama ingekuwa ni kulazimishwa, maana yake sote hapa tungekuwa tuisha kamatwa tukapelekwa paranja huko. Labda nikupe faida kidogo. Kuna nini Kenya, no Uganda, walikamata vijana wote. Walikamata vijana wote paranja, peleka huko, wakapewa mafunzo ya kutumia silaha na nini na nini na kadhalika. Lakini baada ya kuwa wametoka kule wale vijana wengi waliumia, wengi walijisikia vibaya, lakini baada ya kutoka kule wale vijana wengine walipata ajira. Walipata ajira, lakini sasa inakuwa ndo ile kwamba mnakuwa, yani unakuwa wewe ni mwanajeshi lakini kama mgambo. Likitokea la kutokea, ninyi kwanza ndo mnatangulia kwanza kule mbele.
Hele hele.
Ninyi kwanza ndo mnatangulia kule mbele. Kwa hiyo kuna faida na hasara zake, lakini kama wakija wakasema kwamba ni lazima, unafikiri kuna kijana tabaki hapa?
Wataenda wapi?
Wewe nenda tu mitaani huko uambie hilo swala uone.
Wataenda wapi?
Wanajua wenyewe, wengine watakimbia.
Watakimbia.
Wanajua wenyewe wengine.
Lakini mgambo sio lazima, yani haulazimishi mtu, ni hiari.
Mgambo sio lazima na JKT sio lazima. Isipokuwa ni moyo wa mtu, lakini kwa sababu ni kujitoa kwa ajili ya kuijenga nchi yako, unajitoa tu unapokuwa imewezekana, lakini ile posho ile nini ile ni lazima, yani iko pale pale ile.
Posho lazima.
Ile si ya kila mwezi, ile inatolewa kwa ajili ya kujikimu, ni lazima ile, haipingiki. Mimi ninachokuambia hivyo, kwani mimi ni vitu ambavyo navifahamu, kwa sababu nimekuambia nilitoka, hatuwezi kurudi kule nyuma, lakini nimekuambia toka mwanzo mimi kuna watu niwapitisha kwenye nafasi hizo hizo hadi leo wanakula mshahara mzee,
Au sio? Mimi naomba tumalize hivyo.
Mimi Lakini usiende kuambia sasa kwamba tukawe mgambo.
nakushukuru sana. Sawa. Mtazamaji wa Simamia TV, nilikuwa na say G hapa bwana, anasema nisije nikawaambia vijana mtaani kwamba wataenda kuwa mgambo, watanikimbia. Anyway, mimi ni Mwafrika, nyuma ya kamera ipo Uncle G, na hii ni Simamia TV. Nilikuwa na say G, msanii mkubwa. Msanii huyu bwana sio, yani unaweza ukamuona afu ukasema labda ni ameanzia 2020. Huyu ameanza kitambo sana, yani wengi wamemkuta. Na naamini hata Diamond kamkuta vile vile. Lakini pia ameshafanya kazi na wasanii wengi na vijana wengi pia. Wapo ambao wametoka kwa kupitia yeye, wapo ambao amewasaidia, hajawazungumzia hapa. Kuna watu kipindi hicho akienda huko anawapa show mbalimbali nini, lakini ndio hivyo maisha bwana, ndivyo yalivyo. Na hii ni Simamia TV, asante, ndani ya Dar es Salaam, ndani ya Mission Mbagala, Tanzania.